Bwana, mambo vipi? It's your boy Ali Yuzo, Baba la Snasser B Boy. Kama kawaida, kama unavyoona niko na msanii mbele yenu, ni mwigizaji. Leo ni surprise kidogo ya tumesapoti sana wa kuimba. Leo tuko na mwigizaji, atajitambulisha yeye ni nani na anatokea wapi na kwa nini yuko hapa. E bwana, mambo vipi?
E bwana, mambo poa kama kaa kama dawa, off kwako sijui mzima.
E bwana, mimi niko safi kabisa. Watazamaji wanahitaji kujua we ni nani na unatokea wapi.
Yes, hawajakosea, wepo vizuri kwa sababu wanaona kutokana na kazi yangu. Bana, tusiende mbali sana. Mimi naitwa Lomodi Kana Kamfumu, natokea Katavi, nipo kwenye mkoa wa Mbeya hapa sasa, na nimekuja na ujio baada ya kumtafuta Aliuzo.
E bwana, watu wengi wamekuwa wakikuona kwenye movie na kukufananisha na Mzee Likoma. Wei unaichukuliaje?
Hii kitu mimi naweza nikasema hii kitu ipo simple sana kwa sababu ni mtu ambaye kwanza moja kwa moja aliingia kwenye feeling zangu, pili akaingia kwenye mawazo. Kwa hiyo nilitokea kumkubali sana, nikaamua kuigiza kitu kama yeye ili tuendane naye, kwa sababu ndio hivyo sijabahatika kuonana naye.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwenye masuala ya sanaa hasa sana mpaka ukaingia kwenye masuala ya uigizaji?
Kwanza kitu ambacho kilichosababisha kunivutia, kwanza moja, watu ambao wanaigiza naweza nikasema ambao ni wazoefu kuliko mimi. Kwanza moja, kuelimisha jamii; pili, wanaelekeza; tatu, wana uwezo wa kumwafia, yani wana uwezo wa kumjenga mtu kisaikolojia kutokana na mawazo yake, labda anaweza katoa kitu ambacho kipo kwenye uhalisia maisha ya mtu, ndio maana ikawa hivyo.
E bwana, safi. Tumekuona kwenye movie ya Fatuma. Zile sini za Fatuma, siku ya kwanza unapozicheza zile sini, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo? Kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza kukutana na jicho la kamera.
Kiukweli nikutana na changamoto sana, japo ndo hivyo inabidi kupambana navyo, maana ni changamoto ya kazi mojawapo, ni kitu ambacho nilichokipenda. Kwanza moja, ni kitu ambacho kiliingia kwenye ufahamu wangu wa akili na kiliingia kwenye damu pia, kwa nilikipenda sana, nikatamani siku kama hii, yani siku kama hiyo ambayo ilitokea, ambayo ndo kwa mara ya kwanza nipate nafasi kama ile, na ndo maana nilikipenda. Kwanza moja, changamoto iliyokuwepo kwanza moja ni sijawahi kukutana kamera kama hii kama ilivyokuwa, na ndio maana ilinipa changamoto. Pili, ilinipa kutokana na umati wa watu wa macho, ilinisumbua sana, kwa nilikuwa na hofu wa moyo.
Tumekuona kwenye nyimbo mpya inaitwa Mama, mle umecheza kama mjomba, hasa kile kipengele pale unavotoka ndani mle kutoa taarifa kumwelekeza mjomba. E bwana, kile kipengele ulikitumia kwa muda gani, au idea ilikuja hapo hapo chapu na ukaicheza chapu?
Kwanza niseme ni ndani mojawapo na director mwenyewe na mtuzi wa ule mwimbo, kwa sababu moja kwa moja kutokana na kazi yangu alivyoiona yeye, na ndio maana akaamua kuniita ili nifanye mambo kama yale, kwa sababu mimi nilikuwa sina idea kama ile, na ndio maana alivyonielekeza na alienielekeza kwa muda mchache sana, na mimi nikaitumia nafasi ile ile kwamba wenda kuna mtu anaweza akanitamani kuwa na mtu kama mimi kwenye kile kiwango kama hicho hapo mlichoniona. Kwa kiukweli sikufeli sana, japo umati wa watu ndo anaona. Kwa hiyo nitumie kipaji changu kama hicho ili leo na kesho ajue kazi yangu ipo vipi, kwa sababu huwezi ukafanya kazi na ukafeli, maana ukifeli unaweza ukakosa hata mtu akukusaidia leo na kesho au na baadaye pia.
E bwana, safi. Ndoto zako za uigizaji zilianza mwaka gani mpaka ukaja ukazitimiza, hatimaye ukaingia moja kwa moja kwenye masuala ya sanaa? Before ulikuwa unafanya sanaa au umependa tu kwa sababu muonekano wako director alivyokuona, au ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya toka muda mrefu?
Bwana, naweza nikakwambia kitu uhalisia, kwa sababu kwanza moja, wakati nilipokuwa nyumbani niliwahi fanya, niligusagusa, lakini kutokana na director niliyokuwa naye alikuwa ni wa mchongo, alikuwa anatupiga sana, kwa hiyo nikaamua kusimama kidogo. Lakini baada ya kuingia mitandaoni nikaa nimekutana na mtu mmoja anaitwa Aliuzo, jina maarufu anamuitwa Kufight. Kwa hiyo sikuwa na shida sana, nikaamua niharibu nauli yangu ili nikutane na yule jamaa anaweza kanisaidia, kwa sababu kasaidia watu wengi pa kufikia pale, na mimi nikaamua wenda naweza nikakutana naye akanisaidia japo hata kwa uchache. Ni kweli nilipofika akawa amenielekeza, nikaonana naye akanielekeza kiuhalisia, na ni kweli nikajaribu na nikafanikiwa kama hivi ndo mnavyoona kazi yangu.
Je, ni kitu gani labda unawaambia Wadau na watazamaji wanaotazama hiki kipindi, hasa kwa wale wasanii kama wewe ambao wapo kwenye tasnia ya uigizaji, unawaambia kitu gani hasa kwenye nafasi kama ya kwako?
Hasa mimi cha kuambia hasa wale ambao wana vipaji vidogo vidogo kama mimi, au naweza nikasema ambao wana ndoto kama za kwangu, wasikate tamaa, waendelee kupambania. Hata kama leo anaweza kazinguliwa hapa, kazinguliwa pale, waendelee kupambana ili leo na kesho Mungu anaweza akasaidia akapata baraka ya mtu kama Aliuzo, au umeona akapata nafasi kama hiyo, Mungu pia anaweza akamjalia, kwa sababu maisha bana ni kutafuta, si kutafutana. Na ndo maana ndo kitu kama hicho hapo ambacho naweza nikasema kwamba kujitahidi ni kitu cha muhimu, yani kitu ni nia. Kwa hiyo na kitu ambacho unaweza kufanya, inatakiwa ufanye kitu ambacho kinaweza kasaidia jamii pia. Hata kama mtu anaweza kaa kwenye huzuni, akikuona kile kitu ambacho ulichokicheza akafurahi na nacho au akaenjoy nacho, umeona, na tabasamu yake pia ikapatikana, kwa sababu kutokana na mambo ambayo unayoyafanya. Hivyo tu ndo kilichonivutia.
E bwana, noma sana. Tunaendelea kupiga story na bwana Lomwa Isho Boy Ali Yuzo. Pia nikukumbushe tu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi yetu sisi ni kusapoti na kuhakikisha vipaji vinafika mbali zaidi. Kwa wewe mwenye kipaji na mwenye ndoto za kufanya sanaa, pia namba hizo hapo chini ya skrini zinapita, unaweza ukachukua ukatucheki na tukawasiliana. Location ni Chimala, Mbarali, Mbeya. E bwana, sasa ili tujiaminishe bwana kama tuko na mwigizaji, watu waamini, kwa sababu tumeona vitengo vyako vingi sana baba, hasa kwenye vile vitengo vya kulia vile watu ndo unapowavunja mbavu ndo anakufananisha na MZEE Likoma.
Ya. Ndio.
Tupatie kidogo example kwanza, introduction kidogo ya vitu vyako kwanza, ili nikusogezee na mic kwanza hapa, ili tuone yale mauwezo ambayo yapo.
Basi sawa, hamna shida. Kama vile washabiki wangu, mnaweza nikamionyesha kionjo kidogo ambacho huenda mnaweza kama mmekimisi baada ya kutoka kwenye Fatuma, mnaweza kaa labda kuna muda mjaniona, labda nimeenjoy kitu kama hicho hapo. Mama, dada umeenda vyomba. Kumbe kuna mtu hajaniona. Yes sir. Nakupa habari kitu kama hicho hapa, usisahau kukomenti na kuenjoy kitu kama hicho hapo, bonyeza sifuri kitu kama hicho hapo, unaweza ukapata majibu. Na usisahau kumtafuta
Kusubscribe, hem sema kusubscribe.
Sasa hapo kidogo nitafeli, mimi nimezoea kulia. Ukiniambia kitu kama hicho hapo nitakosea.
E bwana, noma sana, noma sana, noma sana.
Oya.
Tuendelee kusapotiana, tuendelee. Vipaji kama hivi bwana, mtaviona vingi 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 vingi. Shout out kwa watu wa Rukwa, Mpanda kule Katavi. E bwana, tupo na kijana wenu bwana, tunaendelea kusapotiana ya.
Watazamaji, tunaombeni msubscribe.